Baada ya kurupushani za muda mrefu, Wema Sepetu ameweza kuamriwa kwenda mahabusu siku 7 na maamuzi hayo yameweza kutolewa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hiyo imeweza kuamuru kwamba msanii huyo kukaa mahabusu hadi Juni 24, 2019 akisubiri uamuzi wa dhamana baada ya kukiuka masharti. Juni 11, 2019 mahakama iliamuru Wema akamatwe baada ya kushindwa kufika mahakamani kwa mara nyingine tena, huku kupitia wakili wake ikielezwa kuwa aliugua ghafla. Katika shauri hilo, Wema Sepetu alishtakiwa kwa kosa la kusambaza picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hii taarifa sio mpya kwa Wema Sepetu kuweza kushindwa kufika mahakamani, ambapo inadaiwa kwamba Mei 29, 2018 Wema Sepetu alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kuweza kutumiwa vilevi aina ya bangi ambavyo vilikutwa nyumbani kwake Kinondoni, ambapo Wema Sepetu alishindwa kufika mahakamani na mama yake pamoja na wakili waliweza kudai kwamba Wema Sepetu alikuwa anaumwa, lakini wakili wa hiyo kesi aliweza kusema kwamba hajapata vithibitisho au uthibitisho wowote kwamba Wema Sepetu anaumwa, lakini mama yake aliweza kutoa dokumenti za Wema kusafiri, ambapo alidai kwamba amekwenda nchini India kwa ajili ya matibabu, lakini wakili huyo aliweza kuzikataa na akadai kwamba anahitaji uthibitisho wa Wema kuumwa, kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kwenda India. Lakini siku chache nyuma, ambapo tamko hilo la mahakama liliweza kutolewa kwamba Wema Sepetu akamatwe, Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe aliweza kuandika kitu ambacho kiliwafanya watu wengi sana waweze kumwonea huruma. Aliweza kuandika "Forget what you hurt but always remember what it taught you", akimaanisha kwa Kiswahili kwamba sahau kile kinachokuumiza lakini daima kumbuka kile ambacho imekufundisha. Kwa hiyo kutokana na uamuzi huu hapo Instagram kumeweza kuchafuka sana, lakini pia kuna picha ambayo inasambaa ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa katika huzuni, lakini pembeni yake akiwa mama yake mzazi akionekana kabisa ana kicheko. Watu wengi wameanza kuhoji kwamba mama yake Wema Sepetu kwa nini alikuwa anacheka wakati mwanaye anapitia kwenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, unaichukuliaje hukumu hii ya siku 7 mahabusu ya Wema Sepetu? Lakini pia unahisi kwamba Wema Sepetu atajifunza kutokana na hii au unahisi ameonewa? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa taarifa zaidi.